Habari ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Jitambue. Kipindi hiki huwajia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 7. Kipindi hiki huletwa kwenu nasi watangazaji wenu Nasra Matola na mwenzangu.
Neema Ngalanda.
Jitambue yetu ya leo inazungumzia kuna baadhi ya wanawake Neema hawajitambui.
Mm.
Mwanamke anafikia tu anadanganywa tu na bwana wa nje.
Mm.
Yaani bwana anamdanganya, anamwambia, yaani kashamdanganya, kashamwangalia kaona huyu kumbe hajitambui, ananielemea sana mimi, anamwacha mumewe.
Mm.
Kwa sababu hajitambui, anabidi sasa ampeleke hivyo hivyo, huyu kumbe hajitambui, ngoja nione kama kweli hajitambui.
Mm.
Anamwambia bwana, ukitaka kama ukae na mimi dai talaka. Kwa hiyo kama kwa sababu wewe hujitambui kweli, ukirudi nyumbani kimewaka, unaanza kumdai mumeo talaka.
Mm.
Hivi kweli wewe unajitambua ukadai talaka kisa mwanamume mwingine?
Eh. Hapo unakuwa huwezi ukajitambua kwa sababu ule ni mume wako wa ndoa, ukute wameishi muda mrefu na wana watoto. Sasa mwingine anadanganyika tu kwa ajili ya mwanaume wa nje. Sasa ingine wewe mwanaume mwenyewe wa nje pia ukute ana mume wake.
Ana mkewe.
Ana mume wake, sio ana mke wake, kumlazi. Ana mke wake.
Sawa.
Ushaona? Sasa wewe ujifikirii kwamba yule ana mke wake kule na ana familia yake, alafu wewe anaenda anakudanganya. Kwa hiyo na wewe usipojitambua na akili zako potofu, unaenda unamkubali. Kwa hiyo sasa pale nyumbani unaanza kukiwakisha. Unamwona yule mwanamume hafai, utakuta sasa labda amefanya mambo yenu ya kimaisha. Mwingine yule mwanaume mume wake wa ndoa yuko vibaya, yuko tu vizuri. Ila yule kule atakuwa anamdanganya danganya kwa maneno na hela zile ambalo mbili tatu. Kwa hiyo wewe unajiona kwamba yule ni wa maana kuliko nani mume wako ambaye alikuweka ndani. Na siku zote ujue Danasra, mke wa mtu ndo anakuwaga ana gharama.
Kweli kabisa.
Kwanza anatunzwa na mume wake. Chochote kile anachokitaka, labda awe ana mume, lakini chochote anachokitaka anakipata kwa wakati. Sasa wewe pale unakuwa umependeza muda wote, na unakuwa uko smart, uko mzuri, una matunzo, unakula kwa wakati. Yaani kila kitu unapata huduma kwa wakati. Sasa yeye pale anakuja anakujaribu jaribu, na yeye kwa akili zako zile ukaona shilingi 20,000 nyingi kwa wakati mmoja kuliko kwa ile hela ya 200 ya kila siku kwa ajili ya kula na kupata matunzo wewe.
200 ya kila siku.
Kwa hiyo unakuwa moja kwa moja pale unakuwa umthamini mume wako na ujitambui. Wapo wanawake wengine ambao wasiojitambua, ambao walopotoka kijamii, yani ambao akili zake anazijua mwenyewe.
Sio jitambua.
Asijitambua. Utakuta kweli anatongoza na anakubali. Mwisho wa siku anakuja kuanza yani vurumai kwa mume wake, akirudi mume wake amani hana. Saa nyingine anatamani akae kazini kule kule. Yaani vurugu ambazo hazina msingi. Wewe mwanamume huwezi ukajua kitu gani kinachoendelea. Yaani anakuwa na visa visa vile vingi vingi vya ajabu ajabu. Mwisho wa siku utajikuta labda yule mwanamume naye anachoka, ila mwanamume mwingine ambaye mume wake anampenda, anaona kwamba ametoka mbali, hawezi kumwacha kiurahisi. Atapeleleza kitu gani ambacho kinamsumbua mkewe. Au unaogopa Danasra?
Kweli kabisa, wala uongopi.
Mm.
Ni kwa nini najua nani Neema?
Mm.
Kuna wanaume wengine pia na wao hawajitambui hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe unapomwambia mwanamke kwamba muache mumeo uje kwangu, kwamba yule mwanamke hajitambui na yeye mwanamume pia hajitambui.
Mm.
Kwa sababu mwingine anamwachisha kweli afu anamchukua yeye. Sasa kwa mwanamume anajitambua hawezi kukuchukua wewe.
Eh.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wewe umewahi kudanganyika ukatoka kwa mume wako wa kwanza.
Mm.
Je, anapokuchukua wewe akipatikana mwingine naye akimdanganya, kwa sababu huyu mwanamke atakuwa kashakuwa tayari kwamba hajitambui. Kwa hiyo yani bendera ufuata upepo.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo leo ipo kwa mwenzio umemtoa, unajua kabisa kesho na kesho kutwa na yeye kwako hatatoka huyo mtu.
Atatoka. Eh.
Ataitwa, atapatikana na sponsor mwingine, atamwambia bwana pale bwana unapata kitu gani? Njoo kwangu sijui hivi hivi, ushaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo itabidi naye afanye nini? Atoke. Anaondoka tena, bado na yeye anakuacha tena, anakuacha kama alivyomwacha mwenzio. Kwa hiyo na wewe kama wewe mwanamume unajitambua, usimshawishi mwanamke kwamba atoke kwa mwanamume mwenzio, kwamba leo mwenzio umemshawishi katoka kwake, na yeye kesho na kesho kutwa akipatikana mwingine akimshawishi kwako pia atatoka. Kwa hiyo jinsi itavyokuuma wewe, ujue na mwenzio jinsi ulivyomfanyia limemuuma hivyo hivyo. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe mwanamume unajitambua, usimshawishi mwanamke atoke kwa mwanamume mwenzio. Inatakiwa wewe mwanamume kwanza, wewe ndio uwe mstari wa mbele kujitambua. Hivi huyu Nimemshawishi mimi kidogo tu, sababu wanaume wengine walikuwa kwamba sio kwamba anania naye kweli, anakuwa anamdanganya tu, bwana, kama wewe kweli unataka kuishi na mimi, achana na mumeo kwanza. Ukiachana na mume wako utakuja kwangu, tutakuwa pamoja. Yaani anakuwa kama anamshawishi tu, kama anamtania. Kwa mwanamume anajitambua kwamba kutokana nini anataka, umesikia Danema, ili mradi yule pale aachane naye.
Eh.
Yaani kwamba kila akiona yule mwanamke kwamba labda, unajua wanaume na kitu kujaribu.
Eh.
Alimjaribu siku moja tu, sababu yule mwanamke ajitambui, akageuza mwanamume ndio huyu.
Mm.
Kwa hiyo akaacha mapenzi nyumbani kwake yakapungua, yakaelemea kwa huyu bwana wa nje.
Eh.
Kwa hiyo sasa yule bwana jinsi ya kumwepuka, sababu wanaume si wajua onja onja, alitaka kuonja tu siku moja.
Eh.
Kwa hiyo anavyomuona anamng'ang'ania sana, inabidi afanye nini?
Eh. Mm.
Anamdanganya, bwana wewe, kama unataka kweli kukaa na mimi, dai talaka kwa mumeo, mimi utakaa na mimi, yule kule siwezi kukaa na mke wa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kama huwezi kukaa na mke wa mtu, kwa nini ulimtongoza wakati unajua ni mke wa mtu?
Mm.
Kwa hiyo ujijue kabisa.
Eh.
Yaani sisi wanawake inabidi tujitambue. Wanaume sio kila anayekufuata anakupenda kweli. Wanaume wao onja onja. Yaani wakimuona mwanamke tu wanatamani, yaani ndio wako hivyo wanaume.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanawake natakiwa tujitambue kwamba mwanamume huyu je, ana nia kweli?
Mm. Mm.
Na kama ana nia kweli, mimi ni mke wa mtu, kwa nini huyu anishawishi hivi?
Mm.
Inatakiwa sasa wanawake tujitambue, tuzilinde ndoa zetu.
Ndio.
Uongo Danema?
Ni kweli wanawake nao pia tujitambue. Hasa pia mimi nawalaumu wanaume. Hasa yule utakuta ni wewe una mke wako au mwingine hata mke ana. Ushamuona yule yupo kwenye himaya ya mtu. Kwa nini unamfuata? Ambao hawajaolewa wapo wengi tu. Lakini yeye moja kwa moja anamtaka yule mke wa mtu ili mradi tu akamharibia maisha yake.
Si ndio kama nilivyokuambia wanawake na wanaume pia baadhi yao hawajitambui hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi nachoomba wanaume mara nyingi wajitambue. Kishaona huyu mtu yupo kwenye himaya ya mtu na kashaolewa, anaishi na mume wake, yule hebu jitahidi kuachana naye. Au na wewe mwanamke, tamaa sisi wanawake ndo zinazotuponza.
Sana kabisa.
Na sisi tamaa zetu wanawake wengi kwenye hela. Unakuwa uthamini utu wako kwa sababu ya kitu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nachoomba wanawake waachane na haya mambo, wajitambue kwanza kwamba mimi ni mke wa mtu, natakiwa nitulie nyumbani kwangu na familia yangu.
Kweli kabisa.
Nitulie na familia yangu na na watoto. Huwezi kujua yule labda ameniona tu kwa kuwa hapa niko vizuri na maisha yangu, labda anataka tu kuniharibia maisha. Na ukute si mkaaji wa mke, yani hawezi kukaa na wanawake au hawezi kuishi na mke.
Kweli kabisa.
Mwingine atakuwa na mwingine, mwanamume mwingine anaoa hadi wake wa ndoa 4, ndoa 5, anakaa na mwanamke anamwacha, anakaa na mwanamke anamwacha. Anakuambia kwamba yeye mwanamke akimchoka anampiga matukio. Kuna baadhi ya kuna mtu niliwahi kumsikia anasema kwamba yeye mwanamke akimchoka anampiga matukio, wewe mwenyewe unajikuta mwanamke unasarenda, unaondoka kwa ule mwanaume.
Unaondoka.
Kwa hiyo huwezi kumjua yule mwanamume pale tabia zake ziko vipi. Wewe moja kwa moja kakujaribu umekubali. Na kumbe si mtu wa maana, ni mfujaji tu.
Anakutoa kivulini na kuweka juani.
Ni tapeli tu. Wengine wapo watapeli kwa wanawake, tunaita matapeli.
Sana sana.
Wewe tulia na mme wako. Kwanza ushajikuta wewe una familia yako unakaa, tulia, achana na wanaume hao wanaokudanganya, wanaotudanganya danganya nje hawa, tuachane nao. Tukae na familia zetu tuangalie tunaishi vipi.
Kweli kabisa.
Wengi wanakuwa sio wakaaji na wake, wengine ni wale wa asilimia kubwa anataka kukutoa kivulini akupeleke juani. Mwisho wa siku yule naye anakuja mme wako anaoa mwanamke mwingine anaishi. Mwisho wa siku ule wewe mmeshindwana, unaenda wapi?
Hakuna.
Hauna pa kwenda. Unajikuta wewe ni mtu wa kuhangaika, unaanza kujuta, unaanza kuomba misamaha. Na sisi na mimi pia nachoomba hawa wanaume waume ambao wake zao wanachukuliwa tu na wanaume nje wajitambue. Mchunguze kwanza mkeo, muulize kisa nini. Hivi na hivi na hivi. Akamwambia acha, unamweka kiumakini huyo kwamba sio mtu, kwa sababu kakuona wewe upo kwenye himaya yangu hapa unakula kwa wakati na uko vizuri. Ndio maana anasemaga siku zote mke wa mtu ana gharama.
Kweli kabisa.
Ana gharama. Na wanaume asilimia kubwa ana nyama za ulimi ujue. Anakudanganya mpaka unajikuta wewe unaingia kweli kwa yule mwanamume na unaanza kumpenda, unaachana na mume wako.
Ni kweli Danema. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wanawake wengine kama unavyosema ni rahisi sana kushawishika, yani hatujitambui.
Mm.
Na wanaume sasa, mwanamume anakuja anatoa, anakuwa na hasira.
Ndio.
Yaani kutokana na nini?
Mm.
Wewe mwanamke hujitambui, kila akiingia ndani kero.
Akiingia ndani kero.
Alafu uambiliki ushauliki.
Sasa uambiliki. Sasa na hao wanaume pia na washauri wajitambue, kwa sababu utakuta kwamba anapata ile kero mpaka anamwacha mke wake kwa talaka tatu za mkupuo.
Ndio.
Ushaona? Sasa ukishamwacha yule mwanamke kwa talaka zote tatu, hawezi kumrudia tena mpaka aolewe kwingine. Ushaelewa? Sasa nikwambia kuna baadhi ya watu wanafikia hatua anamwacha, akashamwacha yule mwanamke, baadaye anamtaka tena. Kwa sababu sasa anamtaka tena, sasa mwisho wa picha wanakuja kukaa tu uahara. Ushaelewa? Kwa sababu wewe ushampa talaka zote tatu. Kwa sababu yaani umetoa talaka za hasira bila kujitambua.
Za hasira.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa na wewe mwanamke uliforce zile talaka, ulikoenda kule umeona chamana hakuna, unataka kurudi kule kule kwa mumeo.
Cha maana hakuna kwa mume wako.
Sasa utaporudi kwa mumeo unarudi pale unakuja kukaa tena kiawala. Hivi kweli wewe una hofu ya Mungu? Wewe kwamba ulikuwa ushaenda kabisa katika njia nzuri, umeolewa kihalali, mwisho wa picha tena unarudi unakuwa hawala.
Hauna.
Sasa wewe kweli unajitambua? Lakini ungekuwa toka mapema kabla hujatoka, ungeweza kufikiria vipi ninavyoforce hivi hii talaka nitakapopewa kule nitakwenda kukaa, nitakaa kweli kihalali? Mwisho wa picha kule ukai, unataka kurudi tena kule, ndio bahati nzuri au mbaya sasa utakuta mwanamume mwingine sasa mwenye msimamo anaojitambua, wewe si kashakuacha, ndio anavovuta mwanamke mwingine, kashaoa, kashamweka pale, utata unaanza. Kwa sababu sasa unataka kurudi kwa mumeo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaanza kero sasa, mara watoto hivi, mara watoto hivi, kutokana na nini? Wewe mwenyewe hujitambui. Japo ungekuwa unajitambua kwa umeangalia watoto toka mara kwanza, usingeforce talaka.
Ndio.
Lakini sasa umeforce talaka na ule mwanamume mwenyewe anajitambua, hawezi kukaa siku zote uni tu.
Ndio.
Inabidi na yeye atafute mke, kashachukua mke mwingine na unataka kurudi tena. Unamlazimisha mwenzio kuwa na matala. Inawezekana? Sasa hapo sasa yule mwenzio uwezo wake hana uwezo wa matala. Wewe unataka kumforce matala, unajitambua kweli?
Huwezi ukajitambua.
Unajua kabisa mwenzio kipato chake mwenyewe kina gharimu kiasi fulani. Sasa wake wawili unataka kusudi mkateseke, unatakaje? Kwa kweli wanawake tujitambue.
Sana. Tena ndo utakuta mwingine Danasra akashaachana na ule mume wake, ndo katoka huku nje. Kule nako anaenda kufanyiwa vituko. Kwanza mwanaume mwingine anakwambia wewe umeondoka kwa mume wako huko umehamia kwangu. Anaanza kukusaliti pale.
Sana.
Anakusaliti, anakwambia je, mimi utakuja kunipiga tukio gani? Mimi tu mume wako tu umezaa naye na umefanya naye maisha. Je, mimi ina maana akitokea mwingine, katokea mwingine tena ukamwona naye uko vizuri kimaisha, si ndio unaachana na mimi mchana kweupe jua linawaka. Mwisho wa siku sasa unaanza kufanyiwa vituko kule, unaanza kumkumbuka yule mume wako we.
Mmeo.
Sasa unaanza sasa vituko kwa mume yule kule sasa, kwa mume wako wa zamani. Vituko kama yule sasa kashaoa anaishi na mwanamke mwingine, wewe unaanza vituko ambavyo haujawahi kuvitarajia kuvifanya.
Sana kabisa.
Mwingine anaenda kufanya hadi fujo.
Yaani tena wanafanya
Fujo wengi asilimia kubwa anaenda anafanya fujo. Sasa yeye pale ushaondoka. Unaenda kufanya nini fujo?
wenyewe umesikia Darema, wenyewe wanaifanyaga kisingizio nani?
Watoto.
Watoto. Wakija na mtoto, kumbe baba watu maskini ya Mungu, sasa watoto anahudumia vizuri, lakini atakuja pale na kigezo watoto.
Sasa kuna wanaume wengine ambao wanajitambua Danasra, utakuta mke yeye kaachana kama mwanamke sikaondoka mwenyewe.
Jamani tujitambue.
Sasa yeye pale anachofanya kama mwanamke kaondoka mwenyewe, kadai talaka, wale watoto wake ampi aondoke nao. Anakwambia mimi nakaa nao ili mradi tu usitafuta sababu kisingizio kwamba nina watoto, unakuja pale unaenda kufanya fujo. Anachukua wale watoto anaishi nao pale, kama shule nini gharama kila kitu, kama na mke mwingine hata kuoa aoi, anakaa tu pale na ndugu zake au dada yake anakaa nao au bibi yake anaishi pale na wale watoto. Mwisho wa siku sasa usikie sasa kama bado hajaoa. Wewe ushatoka kule.
Utarudi
Unaanza kuforce sasa pale uanze kurudi. Tena hata aibu huna, macho makavu, unafanya fujo vituko ambavyo yani havieleweki. Kwanza unaanza kujirudisha taratibu taratibu, nimekuja kuona watoto, mwisho wa siku unaanza kulala siku ya kwanza, mara unashinda kutwa mzima.
Yaani sio utani Danema.
Wewe ulishamwona yule mwanaume hana maana, pale unaenda kufanyia nini tena eh?
Unafuata nini? Yaani tena wanafikia hatua ni kuambia Danema mixer wa watu kwenda hadi kwa waganga kuwafanyia zao vibaya. Yaani wanafikia hatua ifikia hatua hadi hata kumfunga riziki yule mumeo wa zamani mbali asipate riziki, kwa sababu anajua nikimfunga riziki inamaanisha yule atavohangaika ataenda labda Na mume na mkewe.
Ndio. Na mke wako wa kwanza yule ndo una nyota naye.
Mke wa kwanza ndio nao, hamna cha nyota wala nini. Yule kashamfunga riziki.
Eh.
Kuna zingine sio nyota.
Na nyota anakuwa kashaichafua.
Anamchafulia mume nani mtalaka yake nyota yake, ili mradi tu apate yeye chanzo cha kurudi pale.
Eh. Chanzo cha kurudi eh.
Sasa inakuwa jamani, sio vizuri, inatakiwa tujitambue.
Eh.
Kwanza unavyomfungia riziki baba watoto wako, hujui kwamba unawafunga hadi wale watoto atawasaidia nani? Kwa sababu mwenyewe pale ushalikoroga.
Eh.
Umeondoka pale, aliyekudanganya na yeye kasepa, inabakia wewe tena pale fanya nini? Hauna pa kuanzia.
Hauna pa kuanzia.
Sasa huna pa kuanzia, na unavyosema kwamba nimfunge riziki baba watoto wangu ili anirudie, mwanamume mwingine anajitambua, ukishamfunga riziki yeye ndo ataihangaikia tu nyota yake. Usizanie ule muda anaohangaikia nyota yake, usizanie ujue huku watoto wanazidi kuteseka. Yeye anahangaikia nyota yake mpaka nyota ije kukaa sawa, huku watoto washafanya nini?
Eh.
Washateseka. Inatakiwa kina mama jamani, tujitambue wanawake zangu. Sio mwanamume ndio anakudanganya eti dai talaka uje kwangu ukaona ndo mwanamume wa maana. Wanaume wanakili kujaribu.
Mm. Na mimi ninachoongezea Danasla, sisi wanawake tunapokaa kwenye ndoa zetu tuwe makini.
Mwanamume usizani kila anakutaka anakutaka. Sana.
Tusihangaike na wanaume ambao tunaokutana nao kwenye magari, wengine wanakutana hadi namba wanapeana kwenye gari. Wewe unapeana na mwanamume namba kwenye gari au mabarabarani, unamjua tabia zake? Unamjua huyo mtu? Huwezi kumjua huyo mtu kwa sababu umekutana naye mara moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka zako, kwa haraka haraka yako, yani wewe yule kifupi umjui mazingira yake. Kwa kifupi mimi naona tuachane, wanawake tujitambue.
Kweli kabisa. Sana.
Ishi na mme wako. Na siku zote mimi nasema mwanamke wa mtu ndo mzuri.
Sana.
Ni mzuri. Kwanza umetulia nyumbani kwako, hauna ile mapepe mapepe, umetulia. Na wanaume waachane na wake za watu. Kishaona huyu ni mke wa mtu, kakaa na mme wake, muache na maisha yake. Sio mwisho wa siku unaenda unamdanganya, unamchukua, anaachana na mme wake, wewe kule unaenda kumfanyia vituko. Kwa sababu sisi wanawake akili zetu tupo kama watoto ujue, hatujitambui.
Sana kabisa.
Hatujitambui. Kwanza tunazuzuka kwa vitu vile kishaanza kutolewa auti.
Sana.
Mwingine anakwambiaje, mimi mume wangu hajanitoa hata siku moja, anaenda kumwambia yule mwanamume wa nje yule.
Sasa mwanamume ndo anapatia njia ile ile.
Yani toka nianze kuolewa naye na miaka zaidi ya na miaka zaidi ya 15 au 20. Hata siku moja mimi hajanitoa auti au kunitoa nje twende hoteli fulani au nikupeleke bichi nikupeleke wapi. Lakini wewe kwa muda mfupi tu na wiki tu ushaanza kunitoa auti, umenipeleka sehemu
Shaka kunipeleka za starehe.
za starehe, umeenda kunipiga shopping, lakini hata siku moja zaidi ya kuvaa zangu vijora na viabaya abaya nimemaliza. Lakini wewe nashukuru, unajua tena kuna nguo sasa hivi da Nasra mabaya ndo yanatamba. Ukishanunuliwa moja lile shilingi 45,000 unaona mwanaume ndo huyo.
Umeona?
Unaachana na ule mume wako ambaye wewe anayekuthamini, anakulisha muda wote na anakuhudumia, mwingine hadi familia yako anaijali ujue.
Sana.
Utakuta shida kidogo, mume wangu nyumbani kuna tatizo hili na hili, anakutatulia. Sasa wewe kwa haraka haraka zako unamwona yule aliyekutoa auti kwa wiki mbili au kwa mwezi mmoja, unamwona yule ndo amana kuliko mume wako wa ndoa.
Kakaa mwezi mzima kakupa laki yake moja, haufikirii kwamba ndani ya mwezi ule wewe umekula shingapi, umeumwa, umehudumiwa shingapi, yaani umelipa kodi shingapi, vyote vile vyote vile uvifikirii.
Ufikiri hilo. Wakuta nyumba za kupanga. Mwingine kapanga nyumba mzima au vyumba vitatu vinne.
Lakini yeye kakaa ndani mwezi mzima kakupa laki yake moja, na muona ndo mwanamume wa maana.
Ndio mwanaume wa maana.
Jamani, wanawake tujitambue, tujitambue, yani wanaume ni wadanganyifu.
Tena tujitambue kweli kweli. Tuachane na hizi tamaa, wanawake tujitambue, tuachane na tamaa. Ukishaona kwamba mwanamume huyu kwanza vipi, mbona ananitoa haraka haraka, mara ananipeleka huku, mara ananirudisha huku, anachokitaka ni nini kwangu? Kwa hiyo maximum akili zako ziwe timamu, ujitambue kwamba huyu, hii sio kawaida. Hata huyu mume wangu mimi hajawahi kunifanyia mambo kama haya. Sasa wewe kwa ushamba wako, mimi naona kama ni ushamba.
Ni ushamba kweli
Kwa ushamba wako unaona kwamba yule ni wa maana kuliko huyu ambaye aliyeniweka ndani, anayenifanyia huduma zote kwa hata kwa kidogo kidogo. Wewe unamwona yule ndo ni wa maana zaidi. Na anaanza kusimulia sasa habari za mume wake mwingine ambaye hajitambui, ambaye mume anaye habari zake zote zile za ndani anaanza kumhadisia yule mwanamume wa nje. Mume wangu mambo haya hata hana. Wewe ukweli una mapenzi, una nini, una yani una muendo mwanamke, unakea uko vizuri.
sana, yaani unakea sana.
Yaani kwa muda mfupi tu ule mara kashakuwa maana, mara anakea, mara ana nini kile. Yaani wewe Danasra kwa kweli wanawake sisi kweli tunajitambua.
Hatujitambui kwa kweli. Yaani wanawake jamani, tujitambue. Haiwezekani kwanza siri za ndani ukatoa nje.
Yaani pale sasa umetoa siri za ndani nje, kwa sababu wewe huwezi kusema habari za mume wako kwa mtu mwingine yoyote.
Kwa mtu wa mwanaume wa nje,
Sasa unapomwambia mwanamume wa nje, yeye akusaidie nini? Akamfundisha yule mumeo au unamaanisha nini?
si ndio hapo
Yaani inamaanisha kwamba yaani unamdharaulisha hata yule mumeo. Kwa hiyo yule bwana wako akimwona yule mume wako anamdharau sana.
mume wako anamdharau. Sasa akute ndo anamjua sasa. Na sisi tusiojitambua utakuta anatoa hadi simu anamuonyesha huyu ndo mume wangu.
Huyu ndo mume wangu eh.
Mwingine sasa huyu ndo mume wake, anaanza kupeleleza mpaka anamjua mume wake yuko wapi. Hata kama hawakai karibu, wameonana kwenye daladala, wameonana kokote.
Kwani nikwambie da Neema kama sisi wanawake tusiojitambua, si tunajifanya tuna mapenzi sana na ule mwanamume ambaye wa nje.
Eh, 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 eh,
Utajifanya ngoja nikuonyeshe umjui, maana kesho na kesho kutwa, yaani mwenyewe unajiona kama vile unampenda sana yule, unamtengeneza yule, kumbe wewe unakuwa hujitambui, unamdharaulisha mumeo.
eh,
Tena atafanya kila njia, yaani atafanya kila njia, wewe jifanye pita pale nyumbani, atamuelekeza vizuri hadi nyumbani.
mumeo eh.
Muda fulani huwa anakuaga pale nje.
Mm,
Mimi nitakuwa au okay, unatoka huko utana nani? Utanibipu, mimi nikiona miskolo yako tu nitatoka nje, afu mimi nitamwita.
eh.
Sasa wewe mama ushatoka nje, mumeo labda upo ndani, umemwita baba fulani njoo, yes, atajua labda kuna jambo lolote la muhimu.
Kuna jambo lolote
Kumbe wewe unataka muonyeshe mumeo kwa bwana. Kweli wanawake tunajitambua kwa hili?
hatujitambui. Utakuta sasa mwingine Danasra anakwambiaje, mume wangu mimi, tuseme ukweli Danasra, sisi asilimia kubwa wanawake, sisi wanawake tunakuwa tunajisahau sana kuwafanyia mambo mazuri waume zetu.
Sana.
Utakuta yule mwanamume wa nje sasa anajipenda ujue. Ye anajiweka vizuri ili mradi awe mvuto kwa wanawake. Hilo sidhani kama ulitambui Danasra.
Hilo ni kweli kabisa.
Anajiweka vizuri ili watu wanawake wale sisi tusiojitambua tunavutiwa, tunavutiwa manukato, muda wote yuko vizuri, muda wote yuko smart, ambapo wewe mwenyewe kwamba wewe unaanza kujigonga gonga kwa huyo wewe mwanaume akikujaribu tu unaenda.
Tupate kuchotwa akili. Upo.
Sasa sisi kwa wanawake tusiojitambua tunashindwa vipi kumtengeneza mumeo?
Kumtengeza mumeo. Tengeze mumeo.
Unamtengeneza mumeo, mume wangu mimi sitaki uwe na muonekano huu. Nyoa nywele, kuwa hivi, kuwa hivi, vaa nguo hizi, tuone atakuwa fanani na yule.
Atafanana tu.
Mwingine anakuwa bize kutokana na kazi zake. Sasa naambia mume wangu ndio uko bize, lakini mimi naomba, utakuta mwingine mjenzi nini nini.
Tena.
Unakuwa mjenzi kule, ukimaliza kazi zako za ujenzi, naomba ukishaji, wengine wanaoga huko huko akirudi.
Unajua mwanamume kama mtoto.
Anajisafisha huko huko nini, anavaa nguo, nataka uwe unavaa hivi. Ili mradi wewe yule usiwe tena na matamanio na wale wanaume wa nje. Unamwona mume wangu mimi yani mshamba. Hata mwenyewe ujue ukuta anakuta mume wake anamwambia hadi mshamba.
Tena mshamba kweli.
Mwanamume mshamba. Yaani yuko hivi na hivi, yani wewe uko smart kweli, yani mimi napenda.
Hauwezi hata kutoka naye.
Huwezi hata kutoka naye, unaona aibu hata kumtambulisha huyu jamani ndo baba fulani, au kuwatambulisha kwa wenzako au kwa ndugu zako, unaona hadi aibu.
Kutoka naye si
Kwa nini usimtengeneze mumeo?
mtengeneze mumeo.
Mtengeneze mumeo ili naye awe smart kama yule ambaye wa nje. Ili mradi usije ukapata kero.
Kweli kabisa.
Wanaume sometimes wanakuwa kama watoto Danasra.
Sana.
Unamtengeneza mwanamume mume wako anakuwa vizuri. Yaani hata yule wa nje wewe unakuwa umtamani tena.
Kweli kabisa.
Unampigia pasi, unamfanyia kila aina ya yale mwanaume yule ambaye wa nje anafanya mambo kama yale. Anavaa hivi na wewe unataka muonekano wake awe kama yule. Mbona anabadilika?
Kweli kabisa.
Anabadilika. Wewe utakuta mshamba kama nini? Yaani wewe uko smart kweli, na anasema kumbe mimi niko vizuri, huyo mume wake kumbe ni mshamba. Mi sementi akirudi atamaniki, afanyaje? Si yani uko ovyo ovyo. Kwani usimtengeneze mumeo akawa yuko vizuri?
Kweli kabisa. Kwa sababu gani? Mwanamume kama nilivyosema, mwanamume ni kama mtoto. Mwanamume unatakiwa umwandae mwenyewe kama unavyoweza kumwandaa mtoto wako asubuhi ukiamka kwenda shule, na mumeo muandae hivyo hivyo.
Kwenda shule.
Mume wangu anataka kutoka kwenda kazini, anatakiwa hapa anatakiwa avae nani fashion hii. Akienda kama hivi anatoka tu matembezi, anatakiwa avae hivi, akiwa nyumbani avae hivi.
Akiwa nyumbani.
Jinsi unavyomwandaa mwenyewe na jinsi atavyokuwa na ndio jinsi utavyompenda. Lakini sasa kwamba wewe unataka kwamba mwanamume akiamka asubuhi atafute mwenyewe suruali kabatini iko wapi, kama kuna pasi anyoshe mwenyewe.
Anyoshe mwenyewe.
Sasa mwanamume mwingine yuko busy, hawezi kufanya kazi hizo.
Ndio.
Ndio wewe mwanamke inabidi umwandae mumeo. Lakini kwa sababu wewe hujitambui, unataka umkute mwanamume tu tayari kashavaa nguo kajipigilia yuko smart, ujue kamwandaa nani?
Kawa smart.
Inatakiwa ujitambue, umwandae mwanaume.
Sengine naye ana mke wake, yule kakudanganya, mwingine kakudanganya sina mke, kumbe ana mke wake, anafanyiwa mambo yote mazuri kule nyumbani, anapendeza.
Sana kabisa.
Wewe kwa akili zako potofu, Yule unamwona labda ana mke, kumbe ameandaliwa.
Eh,
Wapo wanaoandaliwa, wapo wengine ambao hawaandaliwi. Mwingine ni anapenda tu kuwa yuko smart, wapo wanaume wa hivyo.
kwa smart
Yaani kama mwanamke muda wote yeye yuko smart, kiatu kisafi, nguo imepigwa pasi, kama t-shirt nyeupe ni nyeupe hiyo hiyo, haina rangi rangi na haiingiliani, yani yuko vizuri.
yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri kabisa, kumbe yuko single tu, anaishi tu. Ila wewe sasa, yule mume wangu yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi. Mimi naona wanawake tujitambue. Tujitahidi kuwarekebisha waume zetu. Vaa hivi, fanya hivi, kuwa hivi, anakuwa na muonekano mzuri. Yuko ovyo ovyo, manywele, mandevu, manini, nyoa hivi, anakuwa smart. Mbona anapendeza tu. Tuachane na mambo ya ajabu ajabu, kuwapenda wanaume wa nje huwezi kujua. Mwisho wa siku anakuweka juani, unaachana na mume wako, unaenda kuishi maisha ambayo hujayatarajia.
Kweli Daneema, mimi nachoona kiukweli kabisa, wanawake tujitambue, tusidai talaka kwa kishindikizo cha bwana wa nje. Au wewe unaliona hii? Muda umetutupa kidogo, kwa haraka haraka, wewe unashauri vipi?
Mimi ninachoshauri kwamba wanawake tujitambue, tuishi na ndoa zetu, tuachane na kudanganywa na wanaume wa nje, tuachane na tamaa. Kwa kifupi, wanawake sisi tuna tamaa, tuachane na tamaa, tujali familia zetu. Labda yule kakupenda pale ukiwa kwa mume wako, anataka tu akuharibie maisha, utoke kwenye familia yako uende ukaanze kuhangaika hangaika, kute naye si mkaaji na mke. Kwa hiyo wanawake, mimi nachoomba tujitambue. Sasa hivi maisha magumu, umekaa umekula ugali na mmeo, umekula nini, rizika nacho. Tusiwe tunapenda tamaa tamaa na kutolewa tolewa auti. Mwambie mume wako akutoe auti, sio lazima ukatolewe na mwanaume wa nje. Oh, yule yuko vizuri ananitoa auti, anatoa nini? Wewe mwambie siku yako, mume wangu unashinda hata kunitoa auti. Tuone atashinda atakutoa au nani atakuacha. Mimi ndio kwa kweli hapo mimi ndo namalizia hivyo.
Kweli kabisa. Sawa kabisa jamani, kama mnavyomsikia Daneema, kiukweli wanawake tujitambue. Yaani sio kwamba unakurupuka tu unadai talaka eti kisa nimepata bwana nje. Kwanza kwa nini mwanamke upo ndani ya ndoa ukapate mwanamume mwingine wa nje? Wanawake jamani, tujitambue, tuheshimu ndoa zetu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa leo tunaishi hapa, tulikuwa nanyi, tulikuwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola na mwenzangu.
Neema Ngalanda.
Kwaherini jamani, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.